Hallelujah. Nimefurahi sana mbele ya Mwenyezi Mungu. I'm very grateful before the mighty Father.
Amefurahi mbele ya Mungu.
There's a time I used to go to the forest just to pray for a teacher to be in our midst.
Kuna wakati alikuwa akienda msitu kuomba ili tupate mwalimu kati yetu.
I used to go and ask God, the Lord, why don't you give me a teacher in our midst?
Alikuwa anapenda kuenda kuuliza Mungu, Mungu usiunipe mwalimu katikati yetu.
So God told me to go to pray for somebody to be a teacher.
Na Mungu akamweleza aombee mtu akuwe mwalimu.
And I prayed for the person and he became a better teacher so far.
Na akaombea huyo na akawa mwalimu mwema sana.
So the day he began to teach,
Wakati alianza kufunza,
he said that I've revealed in me to teach, not to preach.
na akasema ya kwamba imeonekana ya kwamba inafaa afunze si kuhubiri.
So I knew that that is the Spirit of the Lord speaking unto me again.
Na akajua ya kwamba ni nguvu ya Roho Mtakatifu inanena naye tena.
For sure, he became a good teacher.
Ya ukweli akawa mwalimu mzuri.
And I used to love his teachings.
Alikuwa anapenda mafunzo yake.
But unfortunately,
Na venye tena baadaye,
because the devil is a liar and a deceiver,
kwa sababu shetani ni muongo na tena ni mtu wa kuharibu,
we parted ways and he went to another church.
na tena wakapitana na akaenda kanisa nyingine.
We never knew what happened, but God knows why it happened that way.
Angeweza kujua ni nini ilikuwa inaendelea, lakini Mungu alijua kwa sababu gani ilifanyika hivyo.
So I remained behind, but I was having a heavy heart.
Alibaki nyuma akawa na roho mzito.
Then I went to God again.
Akarudi kwa Mungu tena.
Glory to Jesus Christ. And the Holy Spirit told me when I was fasting
Utukufu kwa Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu ikamweleza wakati alikuwa kwa maombi ili azidi na maombi.
to continue praying. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So that day I asked God to now give me that anointing of teaching.
Na hiyo ndio wakati akauliza Mungu ampe upako wa kufunza.
So I told God that now one gift is not enough for me now to your ministry.
Na akauliza Mungu ya kwamba moja peke yake haitanitosha katikati ya watu.
So I want several of your anointings to come unto me.
Nataka upako zaidi kwangu.
So I want Lord to teach you these messages.
Anataka Mungu afunze kwa ujumbe wake.
So I asked God to make me a teacher.
Akauliza Mungu amweke awe mwalimu.
And the Holy Spirit told me again
Na Roho Mtakatifu ikamwambia tena,
that continue praying because God will give you some other more.
endelea kuomba sababu Mungu atakupea zaidi.
So it reached a point we went to a college there at Ring Road, Tom Mboya Labour College.
Ikafika wakati walienda pale Tom Mboya Labour College.
There was a prophet of God from United States.
Kulikuwa na nabii alikuwa ametoka nchi za nje.
He used to come to where I was seated. He used to come to me several times.
Alikuwa anapenda kukuja kwake zaidi.
And the time it reaches, he told us to stand up.
Na wakati ikafika akawaeleza wasimame.
So I believe God wanted me to stand up for him to come to reach unto me.
Aliamini Mungu alitaka ili amuinue aje kwake.
So many times he will come and hug me and go.
Kila wakati alikuwa anakuja anamhaga alafu anaenda.
Many times he will come and squeeze my hands and he goes.
Saa zingine alikuwa anakuja akaguza mkono yake na anaenda.
And he looks at my eyes straight, squeezing my hands, and he leaves me.
Alikuwa anamtazama kwa uso akiguza mkono akienda.
He did that severally, and I told God to speak out of his mouth.
Akitenda hayo kwa muda, akaeleza Mungu aongelee.
Because I wanted a spiritual divination.
Kwa sababu alikuwa anataka atembelewe na Roho Mtakatifu.
Then he came to me and asked me, Maurice,
Akaja kwake akamuuliza Morris,
your blessing is so big.
baraka zako ni kubwa.
You made many people to preach and to teach the gospel of God.
Umefanya wengi wakafunza neno lake Mungu.
But God sees you having a sorrowful heart still.
Na Mungu anaona bado uko na roho uchungu bado.
Because you train them and they leave.
Kwa sababu unawafunza wakienda.
You train them and they leave.
Unawafunza wakienda.
You train them and they leave.
Unawafunza wakienda.
So you will remain with a sorrowful heart.
Sasa unabaki na uchungu Rohoni.
But God wants you to know that your portion is too big.
Na Mungu anataka ujue ya kwamba upande wako ni kubwa zaidi, baraka zako ni kubwa,
Your blessings is too big. There's nothing you've lost.
hakuna chochote umepoteza,
But God is there now to give you more people again.
lakini Mungu wako hapo atakupea wengi tena,
Who will be having the power of teachings as well.
wale watakuwa na nguvu ya kufunza tena,
And they will impact the community.
na pia wataigiza kwa watu wa eneo.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Then I turned to be happy.
Na akarudi akawa na furaha,
Kumbe I have lost nothing.
hakuna kitu nimepoteza.
So I began to call all those who has left me behind
Akaanza kuita mmoja kwa mmoja kwa wale wenye walimwacha, ili atengeneze uhusiano wao tena,
to mend relationship again with them and to forget from deeper bottom of my heart.
na ili asamehe na sahau kutoka chini ya roho yake.
You know what happened to me one time?
Unajua ni nini ikatendeka kwake siku moja?
When I asked God about this, that I do make them to be my prayer partner.
Akauliza moja kwa hili, na waweka ili wakuwe watu wangu wa maombi,
And then they leave me again, Lord.
tena wananiacha Mungu.
I make them to be a prayer partner.
Nataka nimewaweka wakawa watu wangu wa maombi,
And I train them to be soldiers in the army of the Lord.
na nikawafunza wakuwa wa ulinzi kwa Mungu.
And once they become good, they leave me behind again.
Na wakati wamekuwa sawa, wananiwacha tena, Wanaamka tu wakienda bila sababu.
They just walk away with me with no reasons. And then Lord answer me, have I not have given you a prayer partner?
Na Mungu akamjibu, na si nilikupea mtu wako wa maombi,
Have I not given you an helper?
na si nilikupea msaidizi wako?
And I said, Lord, you have given me one.
Na akasema ya kwamba ndiyo Mungu umenipea moja.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Lord, you have given me one, I have one.
Na akasema ndiyo Mungu umenipea moja, niko nayo.
Glory to Jesus Christ. And then what happened when I came from where I was praying and fasting?
Utukufu kwa Yesu Kristo. Ni nini ilifanyika wakati alitoka kwa maombi?
Having received my revelation from where I was,
Wakati alishaona hilo maono kwenye alikuwa,
that an enemy came and attacked somebody.
kulikuwa na maadui ilikuwa imekujia mwingine,
And then I had to hold the enemy and to tear in sizes.
ilikuwa inabidi akashika huyo maadui na kairarua kidogo ndogo,
And I found my wife also doing the same with me.
na akapata bibi yake pia anafanya hivyo.
Glory to Jesus Christ. So we turned the enemy into ashes, in pieces, parts.
Tukufu kwa Yesu Kristo. Na wakararua zaidi, wakararua ndogo ndogo.
Glory to Jesus Christ. And you know what happened when I came home?
Tukufu kwa Yesu Kristo. Unajua ni nini ilifanyika wakati walirudi?
One of my son had a problem.
Kijana hao mmoja akawa na shida, na ilikuwa ni kama shida ya kiroho.
It was like a spiritual problem. He was very sick.
Alikuwa mgonjwa.
So when we got to pray for him, he began to run away from the house.
Wakati walienda kumwombea, akaanza kukimbia anatoka kwa nyumba, na wakamshika wakamweka chini, wakamwombea na akapata uponyaji hapo.
Then we hold him and put him down with the mother. And we prayed for him. And he was delivered instantly. So God was telling me that I am not alone.
Mungu alikuwa anamweleza yeye si peke yake.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
So that's why I love people who God has given me.
Hiyo ndio sababu anapenda kila mmoja Mungu amempea,
And I want each and every person to have a portion to do in the house of the Lord.
na anataka kila mmoja awe na kitu la kufanya kwa nyumba ya Mungu, si hata wale wenye wamechaguliwa peke yao.
Not only for the chosen ones. Those who are, you are the chosen one, that's why you are here.
Ni nyinyi ndio mmechaguliwa, ndio sababu mko hapa.
Because Jesus said that we go and make you his disciples.
Kwa sababu Yesu akasema atawaweka mwe wafuasi wake,
Not my disciples, but disciples of the Lord.
si wafuasi wake, lakini ni wake Mungu.
Glory to Jesus Christ. That's why when I see your faces, I see Lord in you.
Tukufu kwa Yesu. Ndio sababu akitazama kwa anaona Mungu ndani yenu, anaona kama nyinyi ni wenye mnaweza.
And I see capability of you to carry out the word of God. Glory to Jesus Christ. So now you see a brother now has come again with the good teachings.
Utukufu kwa Yesu. Sasa ameona ndugu amekuja tena, amekuja na mafunzo sawa zaidi.
That is the hands of the Lord.
Hiyo ni mkono ya Mungu,
Because God wants church to be taught.
kwa sababu Mungu anataka kanisa wapate mafunzo.
Church which is not taught cannot grow.
Kanisa wenye wajafunzwa hawezi endelea,
If you preach only Calvary in every moment, you will not grow.
hata kama ni kuhubiri peke yake hamwezi endelea.
He will come here and you will cry a lot and you go back.
Takuja hapa mkilia zaidi mkirudi,
But your character will not change.
lakini tabia yenu haitabadilika, hamtaendelea kiroho.
You will not grow spiritually. That's why we need teachers to teach us.
Ndio sababu tunahitaji walimu watufunze,
For us to grow and to have something to present before God.
tuendelee na tuwe na kitu ya kuweka mbele ya Mungu.
You know, even the soldiers, They are being taught how to counteract evil spirits or the enemies.
Unajua Hata walinzi wanafunzwa jinsi ya kuendea maadui wao.
That's why now we are being taught on how to counteract the enemies.
Hiyo ndio sababu sasa tunafunzwa jinsi ya kuendea maadui,
What the things that we should abandon for us to be stronger in the spirit.
vitu zenye inafaa tuwachane nayo ili tuwe na nguvu ndani ya roho.
Because when we are in spirit, we are strong and powerful.
Wakati tuko kwa roho tuko na nguvu zaidi, tunakuwa na nguvu zaidi
We become super powerful. Only if we are in spirit.
ukiwa ndani ya roho.
But we cannot be in spirit
Hatuwezi kuwa kiroho
while possessing the characteristics of the evil spirit.
na kama bado tuko na tabia ya maadui ya mashetani.
If you want to belong to Jesus, you must look alike Jesus.
Ukitaka kukua kwa Yesu itabidi ufanane na Yesu.
Even there's a say of English
Hata kuna msemo ya Kiingereza, kama baba kama mwana, kama msichana kama mama.
that like father, like son, like mother, like daughter. So we are the children of God.
Sasa sisi wote ni watoto wa Mungu, sisi wote ni watoto wa Yesu.
We are children of Jesus. We must look alike Jesus.
Lazima tufanane na Yesu.
Even if the devil will have seen your face, even if he plans to attack you, he knows who is going to attack.
Na kama shetani ameona uso wako, na kama amepanga kukukujia, anajua anakujia mtu gani, na anajua anaenda kukutana na nani, anajua ni nani anaishi ndani yako.
And he knows who is going to meet. Because he knows who is living in you. That's why we are to be taught.
Hiyo ndio sababu lazima tufunzwe, ni lazima tufunzwe.
We must be taught. And once you are taught, have note and pens, note it down.
Wakati umefunzwa, kuwa na kalamu na kitabu ukaandike chini.
Have your notebook and pens and note it down.
Kuwa na kalamu na kitabu ukaandika chini, sababu Biblia yaeleza
Because the Bible says that whoever eats from the word
yule mwenye anakula kwa neno
has life without sickness and disease.
ako na uzima bila magonjwa,
His body becomes healthy without sickness and disease.
mwili yake inakuwa sawa bila magonjwa.
You know why we do be sick and sick and sick?
Unajua kwa sababu gani tunagonjeka kila mara?
Because there's some characteristics of evils that we are possessing.
Kwa sababu kuna tabia zingine za maadui bado tunaimiliki,
We have his ornaments in us.
bado tuko na upako zake ndani yetu,
We have his things in us.
bado tuko na vitu zake ndani yetu.
If you have his things, then you have his right in you.
Ukiwa na vitu zake kumaanisha bado uko na maisha yake ndani yako.
So long as you have possession of an evil,
Sasa kama bado uko na njia ya kutafuta maadui, kumaanisha bado uko na vitu zake ndani yako.
then you have his portions in you. He will come to reclaim his.
Sasa akikuja kuchukua zake, tukufu kwa Yesu Kristo, kwa sababu uko chini yake.
Oh, glory to Jesus Christ. Because it is under your possession. If I give you something to keep for me,
Akikupea kitu umwekee,
I have a right to come and pick it whenever I need.
ako na hakika kukuja kuichukua wakati anahitaji, sababu yale uko nayo ni yake, si yako.
Because what you have is mine, not yours. When the devil gives you his portions, he has a right to come anytime to pick it out of you.
Wakati shetani amekupea upande wake, yeye ako na nafasi kukuja kuchukua wakati yoyote.
And if you are not aware, and that's why you'll be bedridden.
Na kama uko umejua, hiyo ndio sababu utalazwa.
Many people are being sick because of the weakness of their tongue.
Wengi wanakuwa wagonjwa kwa sababu wako na unyonge kwa ulimi.
Many people have been sick because of weakness of their characteristics.
Wengi wamekuwa wagonjwa kwa sababu wako na unyonge kwa tabia zao.
Many people have been sick.
Wengi wamekuwa wagonjwa, wamekuwa na maisha, wako na maisha ya kukosa kwa sababu wako na unyonge ya shetani, bado wanapitia ndani ya roho yao.
They've been having a life of lackings because of the weakness of devil that they possess in their soul. That's why they are bedridden.
Hiyo ndio sababu wako chini ya maji.
That's why they are ever sickly.
Hiyo ndio sababu wanagonjeka kila mara, kwa sababu
Because they possess the things of evil,
wamechukua ile portion ya shetani, wamechukua ile ya ufalme wa giza.
the things of the spirit of darkness. So the devil has a right to knock
Shetani ako na nguvu ya kubisha, anabisha lango lako wakati yoyote, kwa sababu imenakiliwa.
as at your door at any time. As it is written that Jesus is at the door knocking.
Yesu ako langoni anabisha.
He is at the every door knocking.
Yesu ako kwa kila lango anabisha.
That whoever shall listen unto him and open for him, he will come in and sit with him on the table.
Mtu yeyote atamsikia na akamfungulilia, ataingia ndani ya keti naye mezani.
As Jesus did, the devil do copy.
Wakati Yesu alikuwa akitenda, na hata shetani akifanya hivyo, ako kwa kila lango anabisha.
He's at every door knocking, proclaiming what it belongs to him.
Yeye pia anataka kila kitu yake ndani yako.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah. Many people are suffered because they don't know.
Haleluya. Watu wengi wamesumbuliwa. Watu wengi wanasema hawajui.
They are ignorant.
Hawajui sababu wamekosa hekima.
That's why the Bible says, my people perish because of lack of knowledge.
Ndio sababu Biblia yasema watu wangu wanateseka sababu wamekosa hekima.
So they suffer and suffer.
Sasa wanateseka, wanateseka.
As they suffer, they
Kwa sababu hawajaelewa Roho Mtakatifu ya Mungu ni nini.
Understand what the Spirit of God is. If you have the Spirit of God who renew your mind, who renew your heart, who renew your understanding, who renew your life, who renew your marriage, who renew your incomes, who renew your understandings, who renew your wisdom, is the same Spirit that God used when creating you.
Wakati uko na Roho Mtakatifu, yule mwenye anaelekeza makao yako, mwenye anaelekeza uzima wako, mwenye anakupea usikivu, mwenye anasikia maisha yako, mwenye anaregesha ndoa yako, mwenye anaregesha mapato yako, mwenye anaregesha usikivu wako, anaregesha hekima yako. Yule ni roho moja yenye Mungu anatumia wakati alikuwa anakuumba.
That is the same Spirit God uses when creating you.
Ni roho moja Mungu alitumia wakati alikuwa anakuumba.
Why is it written that after Adam had been created,
Kwa sababu gani imenakiliwa? Baada ya Adamu alikuwa akaambiwa, akalala chini kama mwili wa wafu,
he lied low as a dead body, and then Lord blow a breath into him.
na Mungu akapuliza pumzi.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
And then life comes in.
Na tena uzima ikaja ndani.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
That is the same Spirit that we are talking of.
Hilo ndio roho moja mnafunzwa.
That's why you can get somebody killing somebody.
Ndio sababu utapata mtu anaua mwingine, unapata mwenye dhambi anaua mwenye dhambi, alafu baadaye anakufa yeye pia, sababu roho ya Mungu
The sinner killing a sinner. And afterwards he kills himself. Because it's the Spirit of God which opposes the spirit that had done evil.
yenye imeweka hiyo roho itende dhambi,
And then he found himself not in that light.
alafu ikajipata maisha yake haiko kwa hiyo maisha,
And he will realize that is in his constant problems.
atagundua ako ndani ya shida,
It will be in squabbles with the government.
atakuwa na shida na serikali.
Glory to Jesus Christ. Then he sees that I will live no more, because I have done wrong.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Sasa anaona hilo maisha kuna maana ya kuishi, kwa sababu nimetenda maovu.
In you there's a Spirit of God
Kama wewe, hiyo ni mioyo mbaya
that gives you what is right on your rightness.
yenye inafaa kueleza nini mbaya kwa maisha yako.
Glory to Jesus Christ. There's a spirit in you which is God's spirit, and is a spirit of evil which came afterwards.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Hilo roho ndani yako, hilo ni ya Mungu na ni roho ya shetani, ikakuja baadaye, imekuja nyuma.
It comes afterward. That's why Jesus said that whatever my Father never plants,
Ndio sababu Yesu akasema, chochote baba yangu angeweza kupanda nitaing'oa,
I will pluck it off. Because there are things which was not planted by God,
kwa sababu kuna vitu Mungu angeweza kupanda, lakini zikakuja nyuma kwa maisha yako.
but it comes afterward into your life. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Our God is a great God.
Anataka Mungu wetu ni Mungu mwema.
I want to read from scriptures of Romans.
Anataka kusoma kwa kitabu ya Romans.
And I'll be using only Romans letters.
Atakuwa anatumia Romans peke yake.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I'll be using only Romans letters.
Atakuwa akitumia kitabu cha Warumi.
I will begin with Romans chapter 8 verse 13.
Warumi 8:13.
Romans 8 verse 13
Warumi 8:13 na 14.
and 14. For if you live according to the flesh, you will die.
Ukiishi kulingana na mwili utakufa.
That's why many people who live according to flesh, they die.
Hiyo ndio sababu wengi wameishi kimwili wanakufa.
And they die rapidly.
Wanakufa tu kwa haraka.
Even before their death, things will die on them.
Kabla ya kifo yao vitu zote zinakufa.
Even their lucks will die before they die.
Hata kukosa kwao inakufa kabla wakufe.
Hallelujah.
Amen.
Their stars shall die before they die.
Nyota yao inakufa kama hawajakufa.
For if you live according to flesh, you will die.
Ukiishi kimwili utakufa,
But if by the Spirit you will. But if by the Spirit, glory to Jesus.
lakini ukiishi kiroho,
But if by the Spirit you put to death the deeds of the body.
na ukiishi kiroho utaweka yale mahitaji ya mwili ya kufe.
So if you want to live by Spirit of God,
Ukitaka kuishi kiroho ya Mungu unaweka kwa kifo.
you put to death. It's you to put to you.
Ni wewe, ni wewe tu mwenyewe, ni wewe mwenyewe ukuweke kwa kifo, si mwingine aweke kwa kifo.
You yourself. It is you to put to death. Somebody to put it to death. You know, many people, the evil spirit has been cast out of them.
Unajua wengi mioyo ya mbaya imetolewa ndani yao,
But they cannot keep evil spirit far from them.
hawawezi weka mioyo mbaya mbali nao.
Some have been delivered,
Wengi wamepata nafuu,
and they will continue being delivered every now and then because they don't understand themselves.
watazidi kuokolewa sababu
They don't know how to put to death
Kwa sababu hawajui kuweka kwa kifo
the deeds of evil out of them
tabia za maadui ndani yao,
that make evil to come on them easily.
yenye inafanya maadui wanaingia ndani yao kwa haraka.
So you will be delivered today.
Sasa utapata kuokolewa leo, utaokolewa kesho,
You will be delivered tomorrow. And you will be delivered the tomorrow after tomorrow.
na utaokolewa kila kitu, kila siku, kila siku, na utakuwa ukiokolewa kila mara,
And you will be delivered forever and ever. Because you don't know how to put to death.
kwa sababu huwezi weka ili kufe.
Hallelujah. You don't know how to put to death the deeds of the body.
Amen. Huwezi jua kuweka ikufe ile tabia za mwili.
And the deeds of the body are the deeds of flesh.
Na tabia ya mwili ndio tabia mbaya ya mwili ndio ya mwili.
And that is the deeds of an evil.
Na hiyo ndio tabia mbaya hizo za shetani.
Glory to Jesus Christ. So the Bible says, if you live according to the flesh, you will die.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Biblia yaeleza, ukiishi kulingana na mwili utakufa, maisha yako itakufa, vitu zako zitakufa, hata nafasi yako yatakufa, ndoa yako yatakufa, watoto wako wanaweza kufa, vitu zote zitakufa mkononi mwako, zitakufa kabla wewe ukufe, hata kama wewe mwenyewe hutaka.
Your health will die. Your things will die. Your possession will die. Your marriage will die. Your children might die. Things will die on your hands. They will die before you sing. Before your natural death. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So in the free spirit of flesh,
Sasa ile moyo ya roho, hiyo moyo ya mwili haina nguvu mbele ya Mungu.
it has no power at all before God. Because that is the spirit that the devil always uses.
Hiyo ndiyo moyo shetani wanatumia.
For if you live according to the spirit of flesh, you will die.
Ukiishi kulingana na jinsi mwili inahitaji utakufa.
But if by the spirit you put for to death the deeds of the body.
Na ukaweka hayo mioyo ya kufe, utaweka na tabia za mwili,
But if the spirit you put to death the deeds of the body, you will live. You will live. Glory to Jesus.
utaishi.
So if you want to live, the meaning of living here is doing well,
Ukitaka kuishi, maana ya kuishi hapa ni kutenda mema, kuendelea, kuendelea kwa vitu mingi.
prospering, excelling. Hallelujah. So if you want to prosper and to excel,
Amen. Ukitaka kuendelea vizuri ama vyema, ukitaka kuendelea vyema, itabidi ukaue mahitaji ya mwili,
if you want to succeed, you put to death the deeds of the flesh. And then you take with you the deed of the Holy Spirit.
alafu unachukua matendo ya Roho Mtakatifu.
Because the deeds of the Holy Spirit has life in it.
Matendo ya Roho Mtakatifu yako na uhai ndani yake.
The Bible says you will live.
Biblia yaeleza utaishi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Verse 14, Romans 8, verse 14. The Bible says, for as many are led by the Spirit of God. For as many as are led by the Spirit of God, they are sons of God. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Those who are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Wale wenye waliongozwa na Roho Mtakatifu au ndio watoto wa Mungu.
Another scripture says
Na maandishi ingine yanaeleza
that not all sons that Abraham gave birth,
si wote watoto wa Abrahamu walizaliwa,
they are not all of them were not the sons of God.
si wote ni watoto wake Mungu,
But only ones who was born according to the demand of the Spirit of God.
lakini wale peke yake wenye walizaliwa na mahitaji ya Roho Mtakatifu.
Glory to Jesus Christ. Those who are the sons of God.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Hao peke yao ndio vijana wake Mungu.
Glory to Jesus Christ. So when you are of God, then God will come to defend his own.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Sasa ukiwa wa Mungu, Mungu atakuja ili afunike wake mwenyewe, kwa sababu wewe ni wake.
Because you belong to him. He will come by himself to defend his own.
Atakuja peke yake ili akufunike.
When the devil wants to attack you,
Wakati shetani wanakuja kukupiga, wakati shetani wamekuja kubisha lango lako, watapata malaika wake Mungu wamesimama langoni, wanakutazama, wanakutazama usiku, wanakutazama usiku.
when the devil come by your door, he will find the angel of God stand by waiting for you. When they are looking over you overnight, when they are looking on you overnight, wherever they are sitting down planning wrongs of you,
Popote wameketi wanapanga mpango ndani yako.
wherever they shall be, they are existing planning your ill for you.
Kila mara wakiketi wanapanga mabaya kwako, wamepanga neno lao kwao leo kwa maisha yako ama kwa mtoto wako, ili wakujie maisha yako, ili wakujie familia yako, ili wakujie biashara yako,
So they plan their mission unto you to raid your health or to your children, to raid your health, to raid your family, to raid your business, because you belong.
In your life that live and exist in you.
yenye imekuzingira maisha yako, yenye iko ndani yako kila wakati.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
For the Bible says that for as many as are led by the Spirit of God,
Imenakiliwa ya kwamba kwa sababu wengi wanaelekezwa na Roho ya Mungu, na hao wote ni wa vijana wake Mungu.
these are sons of God. So you can choose and know who you are by now.
Wewe mwenyewe utachagua na ukajua wewe ni nani.
Through your heart now you can know where you belong.
Ndani ya roho yako utajua uko upande gani.
If you are of the Spirit of God, then today you are the child of God.
Ukiwa kwa Roho wa Mungu, leo wewe ni mtoto wa Mungu.
The Bible says in Romans chapter 6 verse 23.
Biblia yaeleza kwa Warumi 6:23.
Romans chapter 6 verse 23.
Warumi 6:23.
For the wages of sin is death,
Kwa sababu faida yake dhambi ni kifo,
but the gift of God is eternal life in Christ Jesus.
na baraka yake Mungu ni uzima, kupata uzima wa milele.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
For the wages of sin is death,
Kwa sababu faida yake dhambi ni kifo,
but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord.
lakini zawadi yake Mungu iko ndani ya Yesu Kristo yetu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah. That eternal life, it is not only after the death,
Haleluya. Uzima wa milele si peke yake baada ya kifo,
but it is from the acceptance of Jesus Christ.
lakini ni kuanza kujua Mungu wakati ulijua ulikubali Yesu.
From the day you accept Jesus Christ, the eternal life begins.
Wakati ukakubali Yesu Kristo, uzima wa milele yakaanza.
You will walk with the angels of God because you are walking in eternal life.
Ukitembea na malaika wa Mungu, unatembea kwa uzima wa milele, na kila kitu iko ndani ya Mungu.
Your full defense are from God. If they lay traps ahead of your way, the Spirit of God, who neither sleep nor slumber, will not allow them to lay the trap.
Wakati unaelekeza njiani mwako, Roho ya Mungu yenye hawezi lala wala kusinzia, hawatakubali ili utoke njiani.
If they want to chain you down, the Spirit of the Lord, whom you have accepted in you, will not allow them to chain you down.
Wakitaka kukuweka chini, Roho wa Mungu mwenye umekubali ndani yako hawatakubali wakuingize chini.
If they want to lock down your luck, the Spirit of the Lord will not allow you.
Wakitaka kufunga baraka zako, Roho yake Mungu hawatakubali wewe, hawatakubali wewe ili wafunge baraka zako.
They will not allow them to lock down your luck. If they want to tamper with your business, the Spirit of the Lord will not allow them to tamper with your business.
Wakitaka kuagiza biashara yako, Roho wa Mungu hawatakubali ili wakiende biashara yako.
If they want to get peace out of you, the Spirit of the Lord will not allow them to get hold of your peace.
Wakitaka kuelewa maisha yako, Roho ya Mungu hawatakubali ili wachukue amani yako.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Better we accept the Spirit of the Lord.
Ukiwa na roho yake Mungu, utukufu kwa Yesu Kristo.
Glory to Jesus Christ. It is easier easier to live in the Spirit of the Lord.
Ni rahisi, ni rahisi kuishi na Roho wa Mungu.
Even if they shall plan after me,
Na kama wamepanga nyuma yangu,
Lord is there to counteract their plans.
Mungu wako hapo ataharibu mpango yao.
Their eyes is not as powerful as eyes of the Lord.
Macho lao haina nguvu kama la Mungu.
Their mind is not as powerful as mind of the Lord.
Mafikirio zao haiwezi kuwa kama lake Mungu.
Their plan is not as powerful as the plans of the Lord.
Na mpango yao hayana nguvu kama ya Mungu.
Even the sickness that they're bringing unto you is not as powerful as the arms of the Lord.
Hata magonjwa wanaleta haiwezi kuwa na nguvu kama za Mungu.
That's why Bible says in Isaiah 50, 59 verse 1 to 4
Ndio sababu yamenakiliwa kwa kitabu ya Isaya 59 hapo 4.
that the arms of the Lord is not short,
Ayo mkono yake Mungu si,
his ears is not deaf
na hata masikio yake hawezi kosa kusikia.
to listen to his people.
Haiwezi kosa kusikiza watu wake.
His hands are not short to rescue you in every corner of the world.
Mkono yake si fupi ili akurehemu kwa kila kona la ulimwengu.
His ears are not deaf
Masikio yake hayajaziba ili akose kusikia maombi yako.
to listen to your prayer. That's why the Bible says, call unto me,
Hiyo ndio sababu imenakiliwa, mniite na nitainuka kwako.
and I will arise unto you. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Because his Spirit is more powerful.
Kwa sababu roho yake yana nguvu.
He is the creator of all the spirits.
Yeye ndiye akaumba roho zote.
Even the spirit of darkness, Lord our God, the Almighty One, is the creator.
Hata roho ya giza Mungu wetu ndiye aliumba.
The devil has no power over the creator who created it.
Shetani ana nguvu kwa yule muumbaji mwenye aliumba.
Glory to Jesus Christ. You should know the Almighty One who is above every nation, who is above every vision, who is above every tribes.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Yafaa ujue mfalme ni nani. Yeye ndiye ako juu ya kila kiwango. Yeye ako juu ya kila kuonekana. Yeye ako juu kwa kila shida.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
What we can only do is to accept and embrace the Spirit of the Lord.
Yale kitu tunaweza fanya tukikubali na tuweke kwa vitendo na roho huyo wa Mungu, tukakubali na Vitendo, Roho wa Mungu, na tutakuwa na nguvu zaidi.
To accept and to embrace Spirit of the Lord, then we become more powerful. Even the devil shall see and testify that it is not easy on us.
Hata shetani yenyewe atatazama na atoe ushuhuda, si kwa rahisi kwake.
That person is impossible for us.
Huyu mtu si rahisi hivi, kwa sababu roho yenye iko ndani yake, hiyo roho yenye iko ndani yake, hiyo roho ni iko nguvu, hiyo nguvu si rahisi kwao, hiyo nguvu si rahisi kwao.
Because the spirit that works in him, that spirit that dwells in him, is a dangerous spirit of God. A dangerous to them. Dangerous spirit to according to their eye. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah. The Bible says
Haleluya. Biblia yaeleza,
in Romans chapter 7.
Biblia yaeleza kwa Warumi 7,
Romans chapter 7, verse 6.
Warumi 7 6.
But now we have been delivered from the law.
Kwa sasa tumepata kurehemiwa kwa Mungu,
We have been delivered from the law.
tumepata kurehemiwa kwa Mungu,
Having died to what we were held by,
kwa sababu tulikuwa tumeaga kwa yale ilitushika,
so that we should serve in the newness of the Spirit.
ili sasa tukue mapya ndani ya roho.
That we should serve in the newness of the Spirit
Sasa inafaa tutumikie ile roho ya roho mpya
and not in the oldness of the latter.
na si yale ya kitambo yenye likuwa.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I'm going to Romans chapter 2, verse 11.
Anaenda kwa Warumi 2:11.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
And that is the end of our reading today.
Na hilo ndio itakuwa masomo yetu wa mwisho.
Romans chapter 2, verse 11.
Warumi 2:11.
For there is no partiality.
Kwa sababu hakuna mwingine
I want you to understand this.
anataka wasikie hayo.
There is no partiality with God.
Hakuna ingine tena na Mungu.
For there is no partiality with God.
Hakuna ingine tena na Mungu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Mungu.
There is no partiality that you should do well without the Spirit of God.
Hakuna ingine tena yenye utafanya bila nguvu ya Roho wa Mungu.
No partiality totally.
Hakuna ingine tena kabisa.
With God there is no partiality.
Kwa Mungu hakuna ingine tena.
Whatever step that you make,
Yale hatua utakuwa umepiga,
you should understand that there is no partiality
unaposikia hakuna ingine tena.
in whatever you are speaking of.
Kwa chochote unaposema hakuna ingine tena.
There is no partiality. Hallelujah. There is no partiality with God.
Amina. Hakuna ingine tena na Mungu.
We only ought to accept and embrace the Spirit of God.
Ni wewe tu ndiye ufaa ukubali na uweke kwa vitendo, kwa sababu kwa hakuna njia ingine tena.
Because there is no partiality. Some says that I will just do, I'll be forgiven.
Wengine wanasema wacha nitende tu nitasamehewa,
When times come of war, he will fight that war.
na unapata kama ni vita utapata hiyo vita.
When times come of insult, he will do an insult.
Saa zingine umeenda kuuchokozi,
When times come, he will do what is supposed to be done there.
saa zingine utapata unatenda yale inafaa utende huko,
So you will find yourself doing what is supposed to be done in the kingdom of darkness.
utajipata unatenda yale inafaa itendwe kwa upande wa giza.
There is no partiality in anything that you do wrong.
Hakuna huruma tena kwa chochote unapotenda mabaya.
Bible says there is an equal judgment of God.
Imenakiliwa kuna ile yenye iko sawa yake Mungu, hakuna huruma tena.
There is no partiality. I want to tell you, my sisters and brothers, even if you are too senior in salvation,
Nataka kukueleza ndugu yangu na sista yangu, kama wewe umekuwa na nguvu sana kwa wokovu, hakuna huruma tena.
there is no partiality. Even if you have a bigger rank in salvation, there is no partiality.
Na kama uko na kiwango ya juu zaidi kwa wokovu, hakuna kiwango ingine tena.
The judgment of God is as equal to every individual that he created in his own image and likeness.
Hata ile ya Mungu iko sawa kwa kila mmoja. Yeye aliumba, yeye ndiye aliye wake, na yeye venye tunafanana, na Yesu ameketi kwa kiti chake.
Is God is seated on the throne. That throne belongs to God.
Hilo kiti cha enzi yake Mungu, hakuna mwingine tena ataketi kwa hilo kiti.
There is nobody sitting again on the throne. Even Jesus Christ is one and only begotten Son.
Hata Yesu Kristo ni mwana wa peke peke,
He's just on the right hand side of God.
ameketi tu kwa mikono wa kisoto wa Mungu.
Some people handle issues as if they are seated on the throne of God.
Wengine wanaenda kwa shida, ni kama wameketi kwa kiti cha enzi,
As if they are working in heaven and they are seated on the throne of God.
ni kama wanafanyia mbinguni na wameketi kwa kiti cha enzi.
I want us to realize today that Jesus Christ, who brought in the renewal of life,
Anataka tugundue leo Yesu Kristo mwenye alileta uregesho wa maisha yenye Mungu
whom God gave as a sacrifice to our sins,
alipea kama madao ya dhambi zetu, yenye Mungu alitoa, akatoa kwa ulimwengu mzima, kwa sababu imenakiliwa kwa kitabu cha Yohana 3:16, kwa sababu Mungu akapenda ulimwengu akatoa mwanawe wa kipekee ili mtu yeyote ataamini kwake hatapata Potea, lakini atakuwa na uzima wa milele.
whom God gave to the whole of the world. For the Bible says in John chapter 3 verse 16, that for God so loved the world that he gave his one and only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish, But have an everlasting life. Imagine such a person, such a person of God, a great child of God, is not seated on the throne of God, on the seat of God,
Kumbuka mtu kama huyo, mtu kama huyo wa Mungu, mtoto mwema wa Mungu, hajaketi kwa ufalme wake Mungu, lakini ameketi tu kwa upande wa kushoto wa Mungu.
but on the right hand side of God. And some people operate as if they are seated on the throne of God.
Na watu wengi wanafanya ni kama wameketi kwa kiti cha enzi.
Let them go back to Bible and know what happened to Nebuchadnezzar.
Wacha warudi kwa Biblia na wajue ni nini yalitendeka kwa Nebukadneza, ni nini yakatendeka kwa Nebukadneza, ni nini yakatendeka wakati alitaka kuwa mkubwa wa Mungu.
What happened to the Nebuchadnezzar? What happened to him when he come bigger than God? The day he thought that is bigger, he is greater than God, who can do everything out of his power, out of his wealth.
Ile wakati akasema yeye ni mkubwa, akasema ni mkubwa wake Mungu, anaweza fanya chochote na nguvu zake, anaweza fanya na mali yake.
And the Bible says, gold and silver, gold and silver belongs to God himself.
Na Biblia yaeleza ni fedha na dhahabu, fedha na dhahabu yote ni yake Mungu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Some when having gold, when they are having silver, they think that they are now they're better than God.
Wengine wakiwa na Mungu, wakati wako na fedha na dhahabu, wanaona hao wako sawa kushinda Mungu, wanaona ni wakubwa kushinda Mungu.
Now they are bigger than God. I want to tell you today that the gold and the silver, only what you are having is just a peanut before God.
Nataka kukueleza leo, Mungu, fedha na dhahabu, chochote uko nacho, hiyo yote ni kidogo kwa Mungu, hiyo ni kidogo kwa Mungu, hiyo ni kidogo kwa Mungu.
Just a peanut, a small portion before Lord our God that you are given.
Baada ya Mungu wetu, yote umepewa, umepewa naye, hiyo umepewa akupeke, hiyo umepewa, hiyo ndio Mungu amesema, ili akupea kurejesha kwa kutenda yale maombi kwa kitabu chake Mungu.
You are given by Him. God needs your adoration to adore Him. That's what God is saying, to give Him adoration by doing what is right in the books of God. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
There is no any other God than the Almighty One.
Hakuna Mungu mwingine, na ni Mungu mmoja peke yake.
He's only God of the universe.
Yeye ndiyo Mungu peke yake.
The creator of the unseen and the unseen.
Yeye ndiye akaumba kila kitu.
The creator of the unseen.
Yeye ndiye akaumba yale unaona na yale huwezi ona.
Glory, glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu.
The creator of the seen and unseen.
Yeye ndiye akaumba yale unaona na yale huwezi ona.
The Bible says he never sleeps nor slumber.
Imenakiliwa ya kwamba hawezi lala wala kusinzia.
His eyes is focused on you.
Macho lake yanakutazama.
When you are speaking, you are speaking on his eyes.
Wakati unaongea, unaongea kwa macho yake.
His eyes is kept on your steps.
Macho lake liko kwa kila hatua yako.
His eyes is kept on your missions.
Macho lake liko kwa kila mipango yako.
His eyes is kept on your family.
Macho lake liko kwa familia yako.
His eyes is kept on your marriage.
Macho lake liko kwa ndoa yako.
His eyes is kept on your business.
Macho lake liko kwa biashara yako.
His eyes is kept on your incomes.
Macho lake liko kwa pato lako.
His eyes is kept on your children.
Macho lake liko kwa mtoto yako.
His eyes is kept on your education.
Macho lake liko kwa masomo yako.
His eyes is kept on your desire.
Macho lake liko kwa mahitaji yako.
His eyes is kept on your desires.
Macho lake liko kwa mahitaji yako.
His name is Almighty Father, who knows you before you speak it.
Jina lake ni Mungu mwenye anajua hata kama hujaongea, anajua yale iko ndani ya roho yako, hata kama hujainena nje, anajua iko chini ndani ya roho yako.
He knows what is in your soul before you speak it out. He knows what is from the deeper bottom of your heart. That is the Almighty God.
Yeye anaitwa Mungu mmoja, jina lako liko kwa mkono yake.
Your name is as his power in his hands. Oh, glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Even today, He's listening unto you.
Hata leo na hata ukisikia, ukasikia, atakuokolea.
He's ready to deliver you now. He is ready to give you what you desire.
Ako tayari, ako tayari kukupea yale unahitaji.
He is very ready and ever ready to give you your desires, to give you what you want, what you want, according to the acceptance of the Holy Spirit.
Ako tayari na kila mara ako tayari ili akupea yale unahitaji, ili akupea yale unataka, yale unataka. Yeye roho yake ni akupee ndani ya Roho Mtakatifu yenye iko kwa kila ulimwengu.
Out of the power of the Holy Spirit, which operates in every corner of the world. That's why the Bible says we should not quench the Holy Spirit.
Ndio sababu imenakiliwa, usijaribu
You should not stand as an hindrance to the doing of the Holy Spirit.
na usijaribu kusimama mbele ya Roho Mtakatifu, mbele ya Roho Mtakatifu, kwa sababu kila kona ya ulimwengu Roho Mtakatifu iko huko.
Because in every corner of the world, the Holy Spirit operates. Even under the ardhi, the Holy Spirit operates.
Hata kama chini ya ulimwengu Roho Mtakatifu iko huko.
Even under the sea, the Holy Spirit operates.
Na ukienda chini ya bahari Roho Mtakatifu yuko hapo.
Even under the river, the Holy Spirit operates.
Hata ukienda chini ya mtoni Roho Mtakatifu yuko hapo.
Even under the seas, the Holy Spirit operates.
Hata ukienda chini ya bahari Roho Mtakatifu yuko.
Even on the top of the land, the Holy Spirit operates.
Hata ukienda juu ya juu Roho Mtakatifu yuko.
On top of the hills, the Holy Spirit operates.
Ukienda juu ya milima Roho Mtakatifu yuko.
In every corner of every planet, the Holy Spirit operates.
Kwa kila kona ya ulimwengu Roho Mtakatifu yuko.
That is the Holy Spirit that Jesus said that we should be adoring.
Hiyo ni Roho Mtakatifu yenye Yesu alisema tulikuwa uhitaji yenye inafaa tuatii nguvu ya Roho Mtakatifu yenye inafaa tuendelee nayo, inafaa tuombe nguvu ya Roho Mtakatifu popote tunaomba, ile tunataka Roho ya Roho Mtakatifu.
We should be adoring the power of the Holy Spirit. That when we have to, we should be praying. We should pray by the power of the Holy Spirit. Wherever we pray, we pray by the power of the Holy Spirit. Even now,
Hata hapa ukitaka Roho Mtakatifu iko hapa, Iko hapa Roho Mtakatifu.
if you need the Holy Spirit, it is here. He is here The Holy Spirit. If you want to be filled with the power of the Holy Ghost, it is here today.
Nataka ukajazwe na Roho Mtakatifu. Iko hapa leo.
Our Holy Spirit is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
He is here to fill you up.
Roho